Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Mariam Mwinyi Azani, mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Kusini Pemba. Najibu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hivi sasa Ofisi ya Makamu wa Rais ipo katika mchakato wa kufanya marekebisho ya sheria ya usimamizi wa mazingira sura 191. Katika marekebisho hayo, kubadili muundo wa Baraza la Uhifadhi wa Mazingira, yaani NEMC, na kuwa Mamlaka ya Usimamizi wa Mazingira, yaani NEMA, ni moja ya masuala yanayopendekezwa kufanyiwa marekebisho ili NEMC iweze kuwa mamlaka. Mheshimiwa Spika, ni matumaini ya Ofisi ya Makamu wa Rais kwamba hadi kufikia Juni 2024 muswada wa marekebisho ya sheria ya usimamizi wa mazingira sura 191 uwasilishwe katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa, nakushukuru.
Mheshimiwa Mariam Azan Mwinyi, swali la nyongeza.
Ninashukuru sana kwa majibu mazuri ya serikali. Nina maswali mawili ya nyongeza.
Mheshimiwa unayekatiza kati anayezungumza na mimi, rudi kwenye siti uliokuwa umekaa kabla. Rudi huku mbele ulikokuwa umekaa kabla. Ehe, keti. Haya. Kisha keti. Mheshimiwa, endelea na swali lako la nyongeza.
Je, baada ya mabadiliko ya sheria, majukumu ya mameneja wa kanda wa NEMC yatabadilika? Swali la pili, katika marekebisho hayo, je, mna mkakati gani wa serikali ZEMA na NEMC kufanya kazi kwa pamoja?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu masuala mawili ya nyongeza Mheshimiwa Mariam kama ifuatavyo. Ni kweli Mheshimiwa, kwa mujibu wa sheria hii ya NEMC tumeteua mameneja wa kanda ambao wanasimamia kwenye kanda zao, zikiwemo kanda za Ziwa, kanda za Kusini na kanda ya Dar es Salaam na kanda nyingine. Na nichukue fursa hii hapa mbele ya bunge lako tukufu niwapongeze sana mameneja wetu wa kanda zote za NEMC kwa kufanya majukumu yao na kusimamia vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, majukumu haya yanaweza yakaongezeka, lakini pia yanaweza yasibadilike. Kikubwa itategemea sheria hii itakavyopendekeza. Hatujajua wabunge na wadau wengine watakuja na mapendekezo gani, lakini kikubwa majukumu yao ni kusimamia sheria, majukumu yao ni kutoa elimu kwa jamii na kufanya majukumu mengine yatakavyoelekezwa kama sheria itakavyotaka. Kwa hiyo nadhani sheria itakapokuja ndivyo itakavyoonyesha mabadiliko ama kuongezeka kwa majukumu hayo. Lakini swali la pili, Mheshimiwa, niseme tu kwamba ZEMA na NEMC wamekuwa ama tumekuwa tukifanya kazi ya ushirikiano wa karibu kwa muda mrefu, lakini hata mabadiliko haya ya sheria yatakapokuja, moja miongoni mwa msisitizo wake katika sheria hii yatasisitiza ZEMA na NEMC ama ZEMA na NEMA kufanya kazi kwa pamoja, zikiwemo kazi za utoaji wa elimu na kazi za usimamiaji wa sheria na kazi nyingine za masuala ya usimamizi na uhifadhi wa mazingira. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.